Hapa ameuliza swala, mtoto kama miaka 2 namna hii, kila ukimkataza jambo hulifanya tena, kila wewe ukimkataza yeye hulifanya. Utukue hatua gani mpaka uweze kufaulu katika kumkataza? Nishati uangalie lile jambo yeye kwake kwanza amelipa muhimu gani, ujue kile kitu. Mathalan, kila ukimkataza asitezee hizi switch za apenda kutezea, kila saa apenda kutezea. Ni kwa nini apenda kutezea? Hana kitu kingine cha kutezea. Basi kosa lako eh. Mwanzo mwangalie kwa nini, kwa sababu mmekwambia mimi mtoto apenda kufanya nini? Kuteza. Sasa wewe umemkosesha cha kutezea, tatezea kisotezewa, au sio? Mtoto amekosa cha kutezea kinaostahiki kutezewa, atatezea kisotezewa, hatatezea. Wewe mwambie sitagusia kompyuta yangu, basi mweke yake. Si lazima sikwambii mweke yake ndio kanunue kompyuta uliete. Mweke wewe kama wewe watumia kompyuta, wajua kwamba kuna kazi huwezi, na yeye ana matezo hawezi ila ateze. Sasa yeye una hii matezo, mzengelee cha kutezea. Umemtafutia ile alternative, lakini bado yuko pale pale, yuaja bado yale yale matezo uliyomkataza. Mathalan, wewe umemkataza sende baharini, ye kila saa. Na kama nilivyosema, usimwambie mtoto sitaki. Koja mtoto wako ba, nitaka kwenda pwani kuogelea, usimwambie sitaki, wala usimwambie hakuna. Muulize, lazima leo? Wewe hutaki? Leo sijui nini, mi upepo wa leo sikupenda. Leo naona pepo mkali, unaona mpaka mimi nimevaa koti. Umefahamu? Yaani wewe mtolee kipengele hichi na hichi hichi na hichi mpaka mwisho wa nukta, yeye atafahamu kwamba baba sikuwa hataki, lakini baba yuwaogopea leo. Sawa basi baba, takwenda siku nyingine, siku nyingine inshallah ndoni munambie. Sasa yule mtoto halimfanyi lile neno siku ya pili akitaka kitu kuogopa kukwambia nataka kadhaa. Unajua mtoto ukimwambia sitaki, siku ya pili hakwambii tena. Aradhi ale kona. Wewe ba mpe na mimi 50 sitaki. Mwambie sikubeba. 50. Nasahau sijui nimeitupa wapi. Umefahamu? Lakini jaribu kuwa na ukweli. Sasa yule mtoto ukiona kwamba huyu mimi kila nikimkataza kwenda baharini yuenda. Kwa nini? Sababu hawa marafiki zake wamemtiatia kuona bahari ni kitu muhimu. Fulani, waonaje kesho twende mimi na wewe baharini? Nenda naye kule baharini upate uliwe lipi limfanyalo, ni kuoga tu au ni kuwa yeye wakati time kama ile hana la kufanya na wendani wake la kufanya lile. Kisha sasa wewe anza kumuelezea, mimi wala sikuoni kwamba wewe enjoy kuja bahari. Ba mimi na enjoy sana. Yaani wewe enjoy kuliko kukaa na babako kuzungumza. Vile mimi sizungumzi na babangu. Wewe enjoy kuliko kukaa na mamako. Mama hatutii story na sisi. Sasa huyu nyumba imemchokesha. Huyu nyumba imemchokesha. Wajua mtoto sangine akichokesha atatafuta lolote la kufanya. Ndio hata wewe nyumbani mtafutie entertainment tofauti tofauti. Sisi makosa yetu, watoto wetu vipaji vyao mnahitaji skills, sio? Inaitwa talent. Talent zao hatujui. Yaani wewe waweza kupita ukaona watoto wateza, wewe ukaona wateza tu. Mtunguze. Umeona yuachora chini, mtu yuapiga mpira, huyu ni mchoraji. Vipi mimi nitakikuza hichi kipaji cha uchoraji? Umemwona ametengeza gari mwenyewe ameshika, huu dereva huyu. Vipi huu makanika huyu? Umefahamu? Kuna watoto wewe siku ile umempa kitu, ye hafurahi umpe kile kitu tu, umpe na screwdriver. Ndo raha yake. Ayue ile pale akiwasha, fanya mpaka zile tairi zikazunguka nini? Basi muhimu ile gari iende, na ameshika remote utezea, lakini haoni raha. Likirudi ile gari mpaka alishika angalie. Atamani apate nafasi ya kufanya nini? Kulifungua, lakini hana nafasi. Sasa wewe ukimtamani, umeona mara ameshika funguo, huyu apenda kuchonga funguo. Basi Vipi utakikuza kile kipaji? Mara shike, huyu apenda mawaidha huyu, sio kuwa apenda nyimbo tu. Ukimwona mmefanya mavidole namna hii, huyu yale manyimbo yale mnahitaje bongo, sijui bongo flavor, hata sifai kuitwa bongo zile, si bongo, bongo ni akili. Bongo ile ya Dar es Salaam. Haya. Huyu ataka kuwa mtu wa mabongo flavor. Ukimwona mwenyewe ameshika karatasi namna hii, huyu ataka kuwa Abdul Basit. Ile ukusaidia. Unajua kumtamali ule mtoto, mfuatilie katika kile kitu, usimkataze tu, mfuatilie. Sababu waweza ukamkataza, ukakataza kwa njia ambayo kwamba sio, ikawa sasa yuwafanya zaidi ya vile. Na kumbe ilikuwa kuna njia. Kwa hiyo imfanye investigation ile tatizo. Kwa nini mimi huyu kila nikimkariria yuwafanya? Kwa nini kila nikimkariria yuwafanya? Kwa nini kila nikimkariria? Angalia nikwambie matatizo yaliyoko kwa baadhi ya watoto. Kuna watoto hukojoa sana kitandani. Maumbile. Wewe nenda kwa daktari utaisumbua. Nenda utajisumbua, hakuna dawa, usisikie. Hakuna dawa. Huwa ule kijana ana weakness katika yani dawa za hospitali hazisaidii, bali hunenepesha, ukaliona jana limekuwa kama totovu. Sasa miskini wengine ukawa hukurupikiwa kila saa, ikawa ule kijana badala ya kukojoa tu na hunya sasa kwa ule ukali atolewao, manake hulala kwa hofu. Sasa ile kulala kwa hofu au huumia ule kijana akapata matatizo ya mshipa, sababu miskini huumia sasa kwa kujikaza na ile mikojo, haifai. Kama pale kijana ukamsikia kijana ma takasi, ngoja ngoja, eta poti haraka, mwache achie mzigo. Hakuna kitu kiovu kama mtu. Mtume swalla sallam ametukataza kumrukia anayekojoa, sababu waweza kumsababishia matatizo katika kibofu. Na ndio ule mbadui alipoingia msikitini alipokojoa mwenyewe aliingia akapanda kitambi makini, maswahaba we vipi vipi vipi? Mtume anambia dauhu, mwateni endelee. Sababu wanazuoni wametoa sababu ya Mtume kukataza ni kwamba imethibiti kwamba mtu ukiwa yukojoa ukimrukia lazima utamsababishia illa fil mathana, yani tatizo katika kibofu cha mkojo. Ule mkojo utakao ukitoka, wewe angalia wewe ukiwa uko chooni, aye mtu tu akubishie, huwaiye wambie fanya haraka bana, mimi nitakuya. La ilaha illa Allah, hutaona raha, utasacrifice wewe. Lakini sasa na wewe huwezi kumwambia bwana fanya haraka na mimi nitakuya. Sasa wewe fikiria hapo, umeambiwa tu fanya haraka na wewe uko ndani, huwe uambiwe subiri au hakuna ruhusa kukojoa. Makosa, makosa. Na ndio kaona swala tumeambiwa ikiwa umeshikwa na mikoyo mwanzo kakojoe, hata kama utakosa jamaa, kisha swali. Na yakikushika ndani ya swala, vunda swala ukafanya nini? Ukakojoe. Kwa hiyo mtoto ni kumfuatilia, fuatilie, mfuatilie, lazima utapata siri. Bora na wewe uwe ni hodari kuinvestigate. Ikiwa si hodari, hata sijui nini, hakuna sijui nini, lazima iko nini, lazima wewe au mama ndo mwaweza kujua mbona huyu. Naam, kuna swala lingine?